But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes, then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that the second leg we continue to win. Inshallah, if God wish.
Is it kind of mind game? Because you know you've managed two goals away, and then you are playing at home, where most of the times it doesn't happen, most of the times losing at Benjamin Mkapa Stadium.
Yes. Yes. Yeah, you know, I want to tell you one thing. For the game, anything can happen. Whatever you play, home or away. I say that the game is not over because that is the first leg. The second leg is Dar es Salaam. Yeah? So the game is not finished until we play the second leg. So I hope that when we go back home, because we respect this team, it's a good team. So we can't underrate him because we go to play home. So we prepare very well to play with them home.
But those two goals gives you an advantage.
Of course, we have two goals, but anything can happen for the football.
Mwalimu, kwa faida ya
Sifungwi na dagaa Nyasa.
Eh.
Simba kimataifa mimi sina wasiwasi. Yaani nilijua tutapata matokeo na tunawasubiri hiyo Jumamosi. Tuje tuwatandike vizuri tu.
Watu wanasema Simba walivyoondoka hapa na nyinyi mlivyoandamana siku ile, watu wakaamini kwamba Simba haiwezi kwenda kufanya vizuri huko wanapokwenda, lakini Mungu amejalia mmepata magoli mawili na kuanza safari yenu tena.
So kweli kuandamana kwa hapa usije ukasema kwamba eti ndio maana Simba akapata matokeo. Simba ni yuko vizuri kimataifa miaka yote. Yaani Simba kimataifa umtanii. Yaani yeye mashindano yote atafanyaje atafanyaje, lakini kimataifa ndo kunako muingizia hela. Kwa hiyo Simba kimataifa siwezi kusema kwamba eti tuliandamana ndo Simba akafanya vizuri, sio kweli. Simba yuko vizuri kimataifa.
Kwa hiyo tuendelee na Juma Mgunda.
Juma Mgunda atakuwepo kocha kama kocha, na lazima tutamleta mzungu. Wasaidizi watakuwepo wawili, Matola na Juma. Shida iko wapi? Hamna shida.
Makocha anakuwaje wawili sasa saidizi?
Ah, si pesa. Pesa kama pesa haipo inawezekana, kwa nini siwezekane?
Hata kwani mmoja asiondoke?
Hiyo watajua wenyewe bwana. Watajua wenyewe kama ataondoka Juma au ataondoka Matola, watajua wenyewe. Sisi tunataka tu timu yetu ifanye vizuri basi.
Bwana, leo umekuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa, umeona mechi. Ulitegemea hiki ambacho ulikiona kwa Yanga ulichokifanya?
Yaani mimi nilitegemea Yanga atafunga goli hata 10 kwa sababu wachezaji wao hawa wageni ni wabovu. Yaani imesaidia kipa. Kipa wao ni mzuri sana hawa wa Sudani. Yaani nashangaa Yanga wameshindwaje kuwapiga hawa goli hata 10? Na wasijitape sana jamani. Wasijitape sana Yanga. Mashindano haya ni magumu. Haya tumewazoea wenyewe sisi. Wasipige haya mangoma hayo, kuna kazi huko. Kuna kazi. Nilikuwa nasikiliza mpira wangu wa Simba leo, nilikuwa naona mashambulizi kwa tunashambuliwa sana tu, lakini nashukuru Mungu tumepata matokeo. Kuwafunga goli 4 wana bahati sana kwa sababu wanachezea mechi zao hapa hapa nyumbani, wana mashabiki, wana kila kitu, wanakunywa maji yao, wanalala vitanda vyao. Kwa hiyo yani kwa hawa makundi wanafika, lakini ninavyowaambia kimataifa inatakiwa wakaze huko, wakishatoka wakikutana na timu zile kubwa hapa tunazozielewa sisi wenyewe, unakutana na Al Ahly, unakutana sijui na TP Mazembe, yani timu kubwa hata ambazo sisi zilikuwa zinatusumbua na tumewasumbua. Wafanye vizuri, Tanzania itasonga mbele kimpira.
Mayele leo amefunga hat-trick. Una nini la kusema? Nikwambia upige makofi matatu kwa Mayele utafanya hivyo?
Mayele kama Mayele anajulikana, Mayele ni mfungaji.
Nilipiga kwa makwasako mimi.
Umeona? Mayele mfungaji, siwezi kukataa. Amefunga magoli matatu, kapewa mpira wake. Yule atabaki kuwa Mayele na atabaki kuwa mfungaji.
Unaamini Mayele anaenda kuwa mfungaji bora wa mashindano ya kimataifa? Sababu tunaona mashindano ya kimataifa magoli mengi mtu kazidi 7, 9. Mayele mpaka sasa ana 3.
Siwezi kuamini kwamba atakuwa mfungaji bora. Jamani, hii ni klabu bingwa. Hii ni klabu bingwa, kufunga goli 3 unakutana na watu huko hatari.
Ndio hivyo kishafunga.
Hawa ni vibonde tu wamekutana nao, hawana lolote bwana.
Ndio kibonde ndo akija bwana, mimi nasema kwamba kibonde anapokuja ndo unamkandamiza. Sisi Mayele kama hakuna sehemu asemjua. Mayele tulicheza sisi na Simba juzi tu, Mayele kapiga goli 2 peke yake. Mayele mpaka yani peke yake Mayele kapiga goli 2.
Sawa.
Umeona sasa Mayele moto wake ule haushikiki. Mayele sasa hivi kashaanza na goli 3. Tukirudiana nao tunapiga tena Mayele goli 3. Sisi mpaka tunamaliza klabu bingwa iwe tutoke wapi tutoke wapi, Mayele ndo mfungaji bora. Atafunga hata magoli 12.
Kwa mtalipa ile ya goli bora la Afrika, nyewe mtakuwa wachezaji bora la Afrika.
Sisi hiyo goli bora la Afrika watachagua wenyewe. Kwa yale magoli 8 anayofunga Mayele katika ligi hii, watachagua mwenyewe goli bora lipi. Lakini Mayele kwamba ni mfungaji bora katika hii klabu bingwa. Ni hat-trick ya kwanza kufungwa na Yanga hapa, na klabu bingwa ni timu ya Yanga ndio iliyoshinda katika zote unazoziona wewe. Leo tumeshinda 3. Mayele inayokuja anampigia mtu tena 2 3. Kwa hiyo mpaka ligi inaisha Mayele atakuwa na goli zake 8 9 mpaka 10.
Mimi niko nataka tuendelee na hili hapa. Bwana Moses Phiri inaonekana kama naye pia ameenda kufunga goli bora ambalo alifunga goli Pape Ousmane Sakho na likachukua tuzo ya goli bora Afrika.
Sana. Nilimsahau huyo.
Unaizungumziaje klabu ya soka ya Simba? Maana magoli haya yamekuwa kama yakijirudia hivi.
Amewafunga wa Malawi wacheza kwasa kwasa. Sisi umeona bwana, kama Phiri alifunga huko goli moja sawa, sisi tunataka Tanzania tuwe tunaondoka hivi hivi. Kama amefunga Phiri kwake yeye huko ni heri kwake yeye, lakini sisi tunazungumzia hapa, mimi macho niliona katika macho yangu, mboni yangu nimemwona Dennis Nkane. Vipi hamtaki kumzungumzia Dennis Nkane? Wanda Kid, mtoto mwenye miaka 19 anafanya maajabu ya dunia. Dennis Nkane ni mtoto anaweza kucheza hata Real Madrid au Manchester City. Ni mchezaji ambaye hata Diamond Platnumz alisema tuwakuze wachezaji wetu ili tuwauze kwa bei kubwa huko Ulaya. Je, nyinyi waandishi wa habari hamwezi mkamkuza Dennis Nkane akapata soko Real Madrid? Ni mchezaji ambaye ni mdogo katika mashindano haya kuliko wote, ana miaka 19 lakini anafanya vitu vya ajabu duniani. Kwa hiyo nyinyi nawaombeni waandishi wa habari mumkuze Dennis Nkane ni nane. Ukiacha Mayele anakuja Dennis Nkane, Kibwana Shomari na watoto wadogo. Kwa hiyo tunavyosema Yanga hii ni tamu.
Nabii yule sio Profesa Nabii, Nabii kafanya mabadiliko, muona kila mmoja ile pale mzee baba, si umeelewa? Leo tumekuwa Sudani tumeshinda goli 4. Nilisema tongea asubuhi tutashinda goli 7. Tumeshinda goli 7, 4 zimekubaliwa, 3 zimekataliwa. Si umeelewa? Tumekuwa Sudani. Tukiwa Tanzania maana yake tutamshughulikia, tutampiga kama ngoma. Hii ndo Yanga mzee baba. Yanga pia Sakopedia, Yanga pia TBS ndo Yanga hii. Si umeelewa? Kwa hapa tunawaambia ndugu zetu ambao ni kelele, mnazurura huko. Umeona Yanga ameshinda na nyinyi mnashinda, si ndio? Mtakuja mtakutana na Yanga ya msimu huu. Nitawashughulikia mzee baba kama kibaka ambaye amebeba simu Kariakoo. Tumesema msimu huu hakuna kutuzuia. Hakuna kutuzuia. Pale leo hajacheza wakili msomi mzee baba anaitwa Bernard Morrison. Umeelewa? Leo hajacheza mzee baba anaitwa, umemwona Tuisila Kisinda, unamjua unamsikia? Anaitwa Hussein Boti. Anakimbia kama upepo. Umeelewa? Anapiga chenga mpaka wachezaji wake na miss. Leo hajacheza. Umeelewa? Kwa sisi hao hawajacheza, lakini mechi ijayo watacheza. Tutawaambia msimu ujao utakuja, mechi ijayo na Zara Jumamosi ambayo tutacheza Tanzania, Dar es Salaam, uwanja wa Lupaso, uwanja wetu. Tutamtia 10 mzee baba. Sema umeelewa? Tutakuwa na Mma, tutakuwa na Mayele, tutakuwa na Morrison, tutakuwa na Aziz Ki. Aziz Ki mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Atakuwepo katika ubora wake akiwa Lupaso.